Shukran sana kwa kuweza kukubali na kuwatch video zangu. Leo niko mahali pengine panaitwa Roysambu. Nimeanza kutembelea jamaa fulani famous sana, anaimba, anapika, warembo wanampenda. Tutakuwa tunazungumza mengi sana kuhusiana na jamaa huyu. Kwanza tuanze na introduction. Nani unaitwa nani?
Chomba K. Tuanze, tuanze, tuanze.
Chomba K.
Sasa tuanze sasa.
Chomba, habari ya masiku?
Yeah. Mzuri sana, my dear.
Dress code kali.
Thank you so much.
Inaitwa aje dress code yako?
Hii dress code ninaitwa kuna design wangu anakwanga town.
Eh. Aha.
Huyu ndio tunifanyie maneno.
Aha.
Yeah.
Labda tueleze umevaa shilingi ngapi?
Hii shilingi nimevaa hapa ni 10,000 without kiatu.
Aha.
Kiatu peke yake ni 6K. So kutoka hapa nimevaa 16,000, yeah.
Kiatu ni ngapi? Kofia?
Kiatu ni 6,000, kofia ni thou tu. Yeah.
Chomba, nimekuona mtandao unafanya mambo mengi bana.
Yeah.
Congratulations.
Thank you, thank you so much, dear. Wewe ni follower wangu.
Unafurahisha mafaa.
Oh, thank you.
Mimi ni follow wako Instagram, mimi ni follow wako Facebook, nini YouTube naona una ngoma nzuri sana.
Thank you, thank you. Thank you, thank you so much, my dear.
Siku hizi naona, tuambie kuhusu nini unafanya sai seriously.
Guys, mimi napika by hebu nifanye introduction hapa. So mimi kitu yenye nafanyanga nini, nauzanga mafuta. Ya kama nataka kukua mweupe kiasi, nataka kuchange change at least ukue, unakuja na kufanyia hizo vitu. So unaona? So nafanyanga vitu mingi sana na unafanyanga fashion and design. Kama ukitaka kufanya nini, kufanishiwa nyumba yako, I do furnishing na nakudesignia vizuri. Yeah, hizo vitu zote nafanya.
Ni vitu umesomea ama ni umelearn?
Yes. Aba, mimi by the way sijasomea hizo vitu. Zinakuwa ndani yangu. Yeah, but nilianza kufanya nikiwa mdogo. Yeah.
So labda niambie hiyo duka ya fashion na nini uko nayo, ni duka uko nayo ama unafanyia tu?
Nafanyanga online. I do online, yeah.
Oh, kila kitu unafanya online.
Yeah, online, yeah.
Tuambie kuhusu mafuta, uza brand, tuambie kuhusu mafuta.
By the way, mimi mafuta ninauzanga ni original. Si ya River Road. Mafuta nauzanga mafuta original, mafuta yenye ukipaka sahi within 5 days, my friend, even knuckles, utakuwa na knuckles. Yeah. Unajua madem, most of the people Nairobi wengi wanajitupa, unapata mtu amechoma chomeka, amechoma chomeka huko, anachoma chomeka huko, ameenda River Road, my dear, let me tell you. Ameenda River Road, nakwambia amenunua fake mafuta. After kununua mafuta fake, hiyo mafuta inaenda ina nini, ina backfire vibaya, unaona? So kuja nikuuzia mafuta, tafuta Chomba K ama CBK TV, inbox me, follow me in Instagram, Facebook, nikuuzie mafuta mzuri. Na mimi nasemanga product yangu, nikikuuzia product yangu, you'll never regret.
So unauza,
You'll never regret, yeah.
tuambie hiyo mafuta ni lotion, ni mafuta ya kujipaka, ni perfume?
Ni mafuta ya kulighten.
Calculated.
Yes.
Bei price tutazana ama
Bei price ni 1500 to 3000. Yeah.
1500 to 3000.
3000 to 3000, yeah.
Market iko aje sasa hivi?
Wewe lakini sasa kuna do. Lakini unajua watu waweze kosa kujipaka mafuta. Hii Nairobi lazima mademu wasele. Lazima wakae poa. Yeah.
Kuna labda fan ambaye ni wa YouTube channel yangu, labda anakuona mara ya kwanza. Tuambie Chomba K, ulianzaje Nairobi, ulikuja ama umezaliwa huku?
Let me just give you a very short story of mine. Nikuja Nairobi kutoka Embu Kirinyaga. Nikatoka Kirinyaga nikakuja Nairobi from so venye nilikuja Kirinyaga nilikuwa nimekuja kama kuimba. Kaka nini ya usanii sasa.
Msanii.
Nikapata nikaanza kuimba, nilikuwa nimefanya rekodi zangu zilikuwa high school, nilikuwa form 3. Ndio nilikuwa nimefanya, nimetoa album yangu ya kwanza. Nikakuja Nairobi. So unajua sisi nyimbo umerekodiwa ushago sisi kama zenye watu wanafanya huku Nairobi. Na sisi kama wasanii zenye, so producer ushago na Nairobi it's a very different, it's a very different. Sasa venye nilikuja nikatafuta studio. Hiyo time kuna msanii anaitwa Jane Muthoni, Mkikuyu. Nikamuinbox, nikamwambia aniambie mahali anarekodianga song zake.
Zake.
Sasa akanituma kwa Jason Karot Kayore. Nikaenda nikarekodi nini ya album yangu ya kwanza. Nikaimba manze, nika try kupush hiyo album, lakini haikufanya vizuri. Sasa penye unapatanga umefanya album imekataa kwenda, unajaribu zile mbinu za venye utapenya kwa industry, unaona? Juu sahii kusema kuimba ni industry. So venye nilifanya, I talked with my dad. Babako akaniambia ama naweza tafuta msanii hata kama ni mwenye mkubwa amefanya vizuri. So nikatafuta Betty Bayo. Tulipatania kwa yeye kwa studio, nikienda kurekodi na yeye akienda kurekodi. Tuka vibe, tukaongea, nikamwambia, akaniambia tunaweza fanya kitu naye by the way. So hapo so unajua the minute utafanya collab na msanii mkubwa lazima at least umjenge, unaona?
Umjenge.
Na lazima utasimamia ngoma na nini na nini na nini. We si ni nini kati hiyo ngoma yangu, hiyo ngoma ya Senyo tulifanya.
Tukasign contract, nikampatia ile pesa nilikuwa nampea. So from there tukashoot video, tukanini, na tukamaliza, tukarelease ngoma. Na ni ngoma ikufanya vizuri, let me tell you, disappointment. Hey!
Umetumia pesa.
Disappointment na umetumia do, na unajua we si nimetumia ngoma, ngoma nikatry kupush peke yangu, let me tell you. Yeye akunisaidia kupush hiyo ngoma, let me tell you. Hadi sasa hii ngoma sasa hii iko 11K 11,000 views.
Views.
Hiyo ngoma nakwambia nilitry kupush peke yangu hadi wa leo hiyo ngoma haiendangi. Yes, so hiyo after kufanya hiyo ngoma, nikaachana na music kabisa. Juu music manze, music utumia do na haiwezi nini. Hao wasanii wakubwa, hao wasanii wenye walijulikana kitambo, au unapatanga hao walijulikana kitambo, at least wanafanya kitu inaenda. Juu already washani. Unaona ku create blood, ndio inakuanga the struggle.
Shaji market. So musically sasa hivi hauko active sana.
Ah, siko kitu kwa music, yeah.
Tu kuna kitu nimeona ina trend online kukuhusu, ni kuhusu mambo ya LGTB, something of that sort. Hebu tuambie hiyo story kidogo.
Yeah. So mambo na LGBTQ, so mimi sitaongelea sana juu unajua sasa kila mtu ako na nini yake, ako na yeah, hatuta judge whatever I love, whatever you love.
Yeah. Ambao hatujudge. Hatutajudge. It's my own choice.
It's your own choice, yes, ndio.
Yeah.
So kupenda na mwenye unapenda, so it me, so let's keep it nini aside there.
Yeah, aside.
Tuongee kitu kingine sasa, niambie.
Labda sasa nikuulize, uko na girlfriend?
Niulize dear. Aki kudate nowadays imekuwa ngumu. Oh my goodness.
Kwa nini pesa hakuna ya kupeleka mrembo out ama shida nini?
Character development yenye iko Nairobi. Hizi streets za Nairobi bwana.
Hebu tuambie story moja ambao kuna dem amekuhurt ama kuna chali.
I don't joke with the streets za Nairobi, let me tell you. Let me tell you, nishai date mimi, nishai date, let me tell you.
Tuambie experience yako ya kudate chali kwanza.
Nishai date. Nishai date. Nishai date Charlie, nishai date dem. Let me tell you, at the last ni date dem. We, kenye nilionyesha my dear. Acha tu.
Tupe kidogo.
Nakwambia sahi una sahi mambo ya kudate na kunini, hakuna haja mdanganyane na mtu. Mtu hakuna haja mtu akuja kudanganya sijui anakupenda ama akuwastie time. Hakuna haja. Juu most of the relationships mingi nowadays mtu anakuja kwa maisha ya mtu akiwa na motive ya kitu fulani.
Huyu jamaa ako na pesa.
Ya kuna kitu ya. So hiyo demu anataka hiyo kitu kenye uko nayo. So unaona, lakini yeye mwenyewe akupendi. Inside akupendi.
Kwanza watu kama nyinyi anaangalia fame.
Yes, anaangalia fame. So unaona, lakini akupendi kwa roho, akupendi, lakini anataka kitu, anakupenda juu ya either kenye unafanya, either kenye uko nayo, ama yes. Unaona? So sasa ni ngumu sweetheart. Let me tell you, ni ngumu. It's hard, it's hard.
Sasa utafuti. Tuambie
Say I'm single, and I'm not linked, I'm not ready to mingle and I'm not searching here.
not searching. Unaumiza mademu wengi huko hivyo ambao wanakufollow.
Oh my goodness, akipole sana dia, nawapenda sana, mimi nawapenda mademu sana by the way, nawapenda sana. They are my sisters, nawapenda sana. Aki nawapenda sana mademu.
What about men?
Lakini for now
What about men? Men walikuhurt?
hiyo gender ingine.
Walikuhurt? Hawakukuhurt?
Saa hii nipe nikupe. Bring whatever, bring your things on your table to assemble sijui ni nini, we do something else.
Chomba, naona unapika sana.
Yes.
Niambie kupika ulijifunzaje?
Napikanga.
Ni
Upishi mimi napenda kupika from kitambo, tangu nikiwa primary school nilikuwa napenda kupikia madhe ugali sana. Chapo, mimi nilijua kupika chapo nikiwa primary. Yeah.
So hii ni uli
So si ati nilienda college ama kwa ya kupika ya upishi, no. Hiyo ni kitu nilizaliwa nayo.
Tumeona kuna nani ana trend sana, Vera Sidika ana trend sana.
Oh my goodness.
Tuambie.
Nakwambia hizi streets za Nairobi. Bila clouds. Vera. Hey, sasa ameeleza ngoma ingine mpya. Nakwambia mimi from the word go nilikuwa najua ni clouds. Nilikuwa tu clouds. Ile by the way, by the way, hiyo ni jato moja kama ile ingine ya kutafuta unga pia.
Message kwako kwa Vera.
Ndio kama sasa kwa Vera, do whatever you like to do doing by the way. Kupenda, mimi napenda kazi yenye anafanya huyo mdemu, juu anajitumanga sana Vera by the way, anajituma sana Vera, anajituma sana. Yeah. So na alafu ni mtu mwenye nakuwa Vera ananga maringo ama nini. Yeah, so mimi napenda Vera. So yeah.
Tuambie kuhusu plans zako. Nasikia una birthday kubwa inakuja.
Oh my goodness. But yeah.
Haya, Simple Steve Boy Mchuba amesema kwamba ilikuwa ni clout chasing.
Jesus Christ. Usiniambie.
Yes, it was clout chasing, kwamba they are not dating. Hivyo ndio mrembo anasema.
What?
So wewe unaonaje? Dem
Hapana, dem ndiye ametumia jamaa.
juu amelipwa.
Juu amelipwa na hapo anajulikana. So yes.
Lakini Steve Boy pia amepata joto kidogo.
Yes, amepata kitu, lakini pia demu ndiye amepata advantage kubwa ya fame, yeah.
Fame. Okay, shida ni nini? Amekuwa na Vishi, wameachana, ameshikana na Udem, ni mapenzi yamemshinda ama shida ni nini?
Ene mapenzi hapana tena mapenzi. Mapenzi ni ngumu.
Kwani wewe uliumizwa?
Mapenzi ni ngumu, mapenzi ni ngumu. Ai, leave alone mapenzi.
Warembo wa Kenya wamekuwa biashara.
Wamekuwa hapana, imekuwa biashara.
So
Na ndio maana unapata sasa nowadays ni nipe nikupe.
Tumalizane, ni kama contract.
Tumalizane. Ni kama contract. Lakini usikuje kusema sijui ni boyfriend wangu ama ni girlfriend yangu, no. Yeah. Kwanza hizo za Nairobi ziko hivyo.
Na labda tu unataka kusema hakuna siku Chomba nitakutana na wewe labda na wedding yako inatangazwa karibuni, ama labda una confirm huyu ni mtoto wangu?
Unless nikuwa that what 32 years.
Unaanza kufikiria ndio
32, 33 huko. 35. Kwani kuna nafikiria nitaanza hiyo yeah.
utaanza kudate. Kwa hivyo sasa hii hebu ongea na warembo pale.
Nitaanza kudate. Sasa nitafute pesa. We warembo wangu, msikuwe na haraka ya kutafuta juu unaona hiyo haraka mingi hiyo ndio inafanya unapata umeangukia kwa mtu mwenye
Si mampendani.
yeah, mwendani. So unaona, so kama ni ngoja Mungu akupatie mtu mwenye ni wanini yako, yeah.
Mnaenda nayo character.
Mnaenda nayo, yeah.
Okay. Tuelezee kuhusu sasa mwaka ndio unaelekea kuisha. Tutarajie nini kwa Chomba K Official?
Natarajia mambo mengi sana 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 sana, vitu yani nitawa surprise every time. Tuko na Xstine hapa every time na nini mtakuwa mnatarajia vitu nini, vitu mpya mpya.
Instagram, YouTube zote.
Instagram ni Chomba K Official, YouTube CBK TV. Sasa nimechange. CBK TV.
CBK TV. CBK inamaanisha nini? Labda unaweza uliza.
Chomba K Official.
Okay. So hiyo katika CBK TV content
Saa hii content yenye ni udaku, tunapiga udaku nakwambia.
Nataka tupige udaku.
Hey, tunapiga udaku saa hii ya Chomba K TV. Hata nimeanza by the way. Ukienda kwa nini, ukienda kwa YouTube, kwa channel yangu, kuna vitu nimefanya mpya. Yeah.
So itakuwa udaku kwa YouTube channel, kwa Instagram.
Udaku. Vitu zenye zinafanyika ya Instagram pia.
It the same.
Same too.
Tuambie kuhusu fashion. Tuambie uko na fashion kali sana online.
Fashion
Fashion yako ni kali. Nani labda anakupatia mawaidha, labda nani amekufundisha?
Design wangu nakwanga Mjaluo. So ndio nafanyanga ni yeye Wajaluo, so unajua Wajaluo na hii side.
We understand.
They never disappoint. Yeah.
Mbona una classic ya viatu hapo, nataka tufanye story kuhusu hizo viatu. Tuangalie.
Tutafanya, ina shida.
Sawa, nashukuru sana kwa kukubali kukaa kufanya interview na wewe.
Oh my goodness, thank you. Thank you, dear.
Nyumba yako ni smart sana.
Thank you, thank you.
Chomba unaishi unaishi katika mtaa wa kitajiri.
Thank you, thank you. I really appreciate. Thank you.
Na shukrani sana kwa kuweza kutazama mahojiano yangu na Chomba K. Mfuate katika YouTube channel, mfuate katika Instagram, mfuate katika Facebook pia uko active.
Yeah, niko active, yeah.
Hakikisha ni ndio original yake, usiweze ukapata fake accounts kani. Akiwa Chomba K ni mmoja wa watu ambao wana followers wengi sana katika online na ana mambo mengi anafanya, ni jack of all trade, yani anafanya kila kitu, anauza mafuta, alikuwa na musician. Unaona ukipenda pamba zake unaweza muuliza designer wake ni nani. Imagine pia anarembesha nyumba. Ukitaka nitakupatia picha ya nyumba yake uone vile imerembeshwa, na ukiwa na nyumba na ungependa iweze kurembeshwa namna hii, unaweza kumtafuta katika online Instagram Chomba K Official, uweze kuongea naye na atakupatia mawaidha kuhusu jinsi unaweza weka nyumba yako iwe smart.
Iko, yeah.
Kwa wanadada, bad news, amesema kwamba hadate kwa wakati huu, ameamua kukaa single, kufocus na kutafuta pesa. Shukran kwa kuweza kuwatch mahojiano yetu. Subscribe, watch na And like.
And like.